الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار.
Mufassir Qurani Muhammad Mustafa al-Maraghi anasema waqad istaftaitu, mimi nilitaka fatwa nikauliza, fi nadhariyati al-haml, kuhusu nadharia ya mimba, nipewe angalau nadharia, maana kuona sioni, sikuhusika, si daktari mimi. Nimeulizia nipate nadharia ya mimba wa kaifiyati takwini aljanin, na ile namna gani inakuwa mimba. Nikamtafuta mhusika mkubwa, nikauliza kumuuliza annitasi albari'i, mtaalamu aliyebobea kwenye kazi yake, Abdulhamid Al-Arabi Biki. Huyu ni Masri akiitwa Abdulhamidi Al-Arabi Biki, ambaye yeye alikuwa wakili Mustashfa al-Malik, ni mwakilishwa katika hospitali maalum kule Masri ikijulikana Mustashfa al-Malik sabiqan. Wakati alipomuuliza anasema akishaondoka, alikuwa zamani hivyo. Faajabani, akanijibu mtaalamu huyu, anasema wakati huo Mustafa Maraghi hai mwenyewe, anasema hafidhahu Llahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Maana kwamba wakati huo dokta alikuwa hai naye vile vile. Akanijibu bima yati, kwa haya yafuatayo. Nimemuuliza, hebu niambie, kwa sababu yeye Mustafa Maraghi ni mfasiri wa Qur'an, anataka kutoa kitu kilichokuwa mufida, chenye kuleta faida, hususan katika ulimwengu ambao siku za mbele watakuja kuwa wasomi, watatokezea watu watake kubatilisha Qur'ani, waifanye si lolote si chochote, ni maneno ya kipuuzi ya kijinga, hayana maana yoyote, bali wao kwa elimu zao ndio wataalamu. Akamwambia, hebu nipe kidogo chochote kile maarifa kuhusu habari ya mimba, kufanyika kwake na hivi na hivi, maana naona aya za Qur'ani hazilingani na tafsiri ambazo ametoa baadhi ya mufasirina kusema kwamba yakhruju min baini sulbi wa taraibi, yanatoka katika uti wa mgongo wa mwanamume tu na katika mifupa ya mwanamke tu ya kifua. Hichi kitu ni bado hakikumtuliza akili. Akanambia kama ifuatavyo, akasema kaifiyatu husuli lhamli, namna ya kupatikana mimba, wa numui ljanini fi rahimi, na kukua kwa mimba ndani ya fuko la uzazi ni kama ifuatavyo. Sasa doktor anamjibu Mustafa al-Maraghi. Kitu cha mwanzo alichojibia dokta akamwambia, qala Allahu taala, kwanza kamata aya ya Qur'an tukufu. Dokta ni Muislamu. Akamwambia kwanza kabisa kamata aya ya Qur'an tukufu, ndio itakuwa dira yetu kutupeleka tunapokwenda. Aya gani? Falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Dokta akaanza basi, na aangalie mwanadamu kutokana na chombo gani, nyenzo gani ameumbwa yeye. Khuliqa, ameumbwa min ma'in, kutokana na maji, dafiqin, ya chupayo. Maji hayo yakhruju, yanatoka min baini sulbi, kati ya sulbi wa taraibi. Dokta sasa nitakuchambua. Kisha akamwambia Waqala aidan, na aya ya pili nitakupa tena, na Mwenyezi Mungu amesema tena vile vile, wanuqiru fil arhami, na tunatuliza sisi katika fuko la uzazi la mwanamke, ma nashau, tukitakacho kwamba kiwe hai tunakiweka pale, ila ajali musamma, mpaka ufike muda uliotajwa, tunakitoa duniani baadaye. Tunukiru, tunakituliza pale, ma nashau fil arhami, katika fuko la uzazi, ma nashau, kile ambacho tumekitaka sisi kihuike, tusichokitaka kinaharibiki mbalini. Utasikia mwanamke kaharibu mimba, katoka kitu hakijulikani kama ni panya, ni paka, ni kitu gani, pande la nyama limekaa ovyo ovyo, hakikutimia. Lakini nukiru fil arhami ma nashau. Hizi aya mbili hizi amefungulia jawabu yake huyo daktari.
Baada ya kumwandikia aya mbili hizi, daktari akamwambia Mustafa al-Maraghi, i'lam akhi wafakaka Allahu, tambua ndugu yangu akuwafikishe Mwenyezi Mungu, au aliyekuwafikisha Mwenyezi Mungu kuulizia swala hilo zito sana katika jambo ambalo lenye kushuhudisha upweke wa Mwenyezi Mungu na uwezo mkubwa mno. Anna hataini alayataini, ya kwamba aya hizi mbili nilikuandikia, wama shakilahuma, na zile ambazo ziko namna ya aya mbili hizo. Qur'ani imejaa tele vitu kama hivyo. Aya kama hizo, min alayati, ni katika aya ndani yake sirran, mna siri kubwa, min asrari tanzili, katika siri za uteremkaji wa Qur'ani al-Karim. Aya kama hizi zenye kutaja umbile la kiumbe huyu anaonekana kiumbe wa ajabu, kiumbe ambaye ni mtengenezaji wa dunia hii. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka katika ardhi hii mtengenezaji wa ardhi hii kwa mujibu amri ya Mwenyezi Mungu na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Yeye ni msimamizi maalum. Kiumbe huyu katika aya za Qur'ani zenye kumtaja kuumba kwake, kwa hakika ndani yake mna sirran, siri pevu, min asrari tanzil, katika siri za uteremko wa Qur'ani. Wa wajhan, na katika aya hizi mna mwelekeo maalum, min wujuhi ijazihi, katika ule mwelekeo wa kuonyesha muujiza wake Qur'ani al-Karim. Idh, kwani fihima, ndani ya aya mbili hizo, moja falyanzur al-insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wat taraibi, na nyingine wanuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Fihima, ndani aya mbili hizo, maarifatu haqaiqi ilmiya, kuna maarifa ya hakika za kiilmu, elimu ambayo hakika ambayo taakhara alilmu biha, imechelewa kabisa elimu kuitambua hakika hiyo, walkashfi, na kuweka wazi, an maarifatiha, kuhusu utambuzi wake, wa ithbatiha, na kuithibitisha elimu hiyo duniani. Elimu imechelewa, hakika ya mambo imechelewa. Na imechelewa kwa muda gani? 13 qarnan, kwa kiasi cha karne 13. Dunia iko kizani, haitambui siri hii, na Qur'ani ikayazungumza hayo katika wakati wa kiza. Hakuna malaboratory ya kuweza kuchunguza mambo kwa kina, hakuna experiment zozote zile ambazo zimeweza kuona. Hakukuwa na test tube wakati huo, wala hakukuwa na chochote. Na maneno yametamkwa na kinywa cha yule ambaye hajui kusoma wala kuandika. Kwa makusudi Mwenyezi Mungu amemzuilia uwezo wa kusoma na kuandika kwa makusudi. Akasema, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma wama yajhadu biayatina illa adh-dhalimun. Wama kunta tatlu, na Muhammad hukuwa umesoma. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, hukuwa Muhammad unasoma chochote kile katika kitabu, hukuwa ukisoma. Wala takhutuhu biyaminika, na wala mkono wako hauwezi kuandika kwamba hayo maneno labda kuna mtu amekusomea nawe ukaandika kwa mkono wako. Idhan, laiti kama ingelikuwa hivyo, lartaba almubtiluna, wangezidi kufanya shaka wanaotaka kuharibu ukweli huu wa dini. Wangesema innama yuallimuhu bashar, nini bwana nakubabisheni Muhammadi, Kasoma kenda pahala university, kasomeshwa na hivi na hivi, kwa hivyo elimu yake ile anapita kidanganya watu na hivi na hivi. Hakusomeshwa na wamesema innama yuallimuhu bashar, hakika yeye anafundishwa na yuko mtu mmoja Myahudi labda, anakwenda kimsikiliza mchana kutwa, halafu anahifadhi, kisha jioni yake anasema kwamba mimi nimeshushwa wahi. Hoja hii vile vile itaweza kuwababaisha watu duniani. Mwenyezi Mungu ameijibu tena akasema, lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun, hiyo lugha ambayo wa makafiri wanapinga Qur'ani kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu ni lugha ambayo ya kigeni, ni lugha ilikuwa ya Kihibru, Kiibrania. Huyo mtu alikuwa kweli Bwana Mtume kabla ya kupewa utume alikuwa anakwenda kusikiliza hadithi zake, alikuwa akipenda mazungumzo yake, akichukia ibada wanazofanya wazazi wake, wanazofanya wazee wake, watu wake, ya kutufu Kaaba uchi na kuabudia masanamu na kupiga miunzi na makofi. Akichukia mambo yale, aliona bora aende akakae kitako na huyu anaozungumza lugha Kihibru, na halafu kuna mtabta pale yoyote yule ambaye anamfasiria, basi wakifahamiana wenyewe, akimzungumzia habari za vitabu vya Mwenyezi Mungu, mambo ya mitume, Nabii Ibrahimu, hivi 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 hivi, alikuwa akijua yeye. Basi Mwenyezi Mungu anasema mtu huyo hakuwa Mwarabu. Lisanu alladhi yulhiduna ilaihi, hiyo lugha ambayo makafiri wanapingana na Qur'ani kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu, ajamiyun, ilikuwa lugha ya Kiajami, yani lugha ya kigeni. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, na hii Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu cha waziwazi, kilichojaa ndani yake balagha, kilichojaa ndani yake nahau, kilichojaa ndani yake sarfa, ambacho hakuna kitu chochote ambacho unaweza kutoa makosa kwenye Qur'ani. Bal huwa ayatun bayinatun, bal hizo ni aya zenye kubainisha waziwazi mambo. Fi suduri alladhina utul ilma, zinabainisha waziwazi ndani ya nyoyo za wale waliopewa elimu. Wama yajhadu biayatina, na hawi mwenye kupingana na maneno yetu hayo, illa dhalimuna, isipokuwa madhalimu. Basi dakta anamwambia Mustafa al-Maraghi kuhusu swala lako la utungaji wa mimba, katika aya mbili hizo ndani yake mna hakika ambayo elimu imechelewa na kuweka wazi na kuitambulisha hakika hiyo kwa kiasi cha karne 13. Bayanu hadha, ubainifu wa haya sasa daktari anamuelezea sasa hivi kutokana na mambo ambayo kayaona yeye mwenyewe. Anasema anna sulba linsani, kwamba uti wa mgongo wa mwanadamu. Ubainifu wa haya ni kwamba uti wa mgongo wa mwanadamu huwa amudul fikri, ndiyo nguzo kuu inayoweza kusimamisha maisha yake mwanadamu. Nguzo kuu ni uti wa mgongo. Hakuna uti wa mgongo mwanadamu hawezi kusimama, hawezi kukaa, hawezi kusujudu, hawezi kurukuu. Ni uti wa mgongo ndio unaweza kumwezesha hayo. Ukiharibika huo, basi hakuna maisha tena. Binafsi kwenye uti wa mgongo ndiko kwenye mishipa maalum ambayo ndiyo inaoleta hisia kuanzia kichwani na kuteremkia chini mpaka miguuni. Ikiweza kuharibika hiyo, basi moja kwa moja mtu anaweza akapooza kabisa kabisa na akaharibikiwa na akili vile vile. Ni uti wa mgongo. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati anafanya ibada, anapofika kwenye rukuu, alikuwa na dhikri maalum ya kumwambia Mwenyezi Mungu, akimwambia Allahumma laka raka'atu wa bika amantu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi, vimenyenyekea kwako kuanzia usikizi wangu na uoni wangu na ubongo wangu. Khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa qalbi, na moyo wangu, wa idhami, na mifupa yangu, wa asabi, na uti wa mgongo wangu, sasa hivi uko kwako wewe, umeinama. Wa mastaqallat bihi qadami, na kila ambacho kimebebwa na unyayo wangu kiko katika mwili wangu, kila kitu sasa hivi kimeinama kwa ajili yako. Wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin, vyote hivyo vimenyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe. Hii ni dhikri Mtume akitumia sana anapokuwa katika rukuu, baadhi ya siku husema hivyo. Na ili kuthibitisha hayo, hata sisi tunasema vile vile ya kwamba fulani amekwisha staafu kazi na hivi sasa anasubiri kiinua mgongo chake. Hatusemi kiinua kichwa wala tumbo wala mguu wala goti, tunasema kiinua mgongo. Kwa nini? Kwa sababu hapo mgongoni ndo kwenye msingi wa maisha ya binadamu. Dokta anamjibu mufasiri wa Qur'ani, anamwambia Bayanu hadha, ubainifu wa haya, anna sulba linsani, ya kwamba uti wa mgongo mwanadamu, huwa amuduhu alfiqri, ndiyo nguzo yake madhubuti, ndiyo nguzo yake kuu ya kuweza kusimamisha maisha yake. Kwa jina jingine hujulikana nguzo hii ikaitwa silsilatu dhaharihi, mnyororo wa mgongo wake. Kama unavyoelewa mnyororo unafanya kazi gani katika baadhi ya vyombo kwenye viwanda, mnyororo unafanya nini? Kwenye baiskeli mnyororo unafanya kazi gani? Hata kwenye pikipiki mnyororo unafanya kazi gani? Alimradi mnyororo, mnyororo ule unakuwa una meno yake, likitenguka jino moja tu mnyororo mzima hakuna kitu. Na mwanadamu ana mnyororo kwenye mgongo wake. Mnyororo huo kuna nati zimefungwa, zimewekwa sawa, mpaka kuna vyombo vinaitwa na taalamu disc, kama iliyomo kwenye kompyuta, basi kwenye mgongo kuna disc. Tena vitu hivyo ni vya kipuuzi puuzi utaviona, lakini kikitenguka kimoja tu, basi binadamu anaweza kushindwa kukaa kitako na kulala na kusimama na kwenda. Na vinaweza kusababishwa na jambo dogo tu, kuchukua kwa ghafla mtu kitu kizito ambacho kiko kinyume na uwezo wake, doo zito la maji, gunia zito, ikawa hakufanya kidogo kidogo, kwa ghafla, basi mara moja huku minyororo ile inakaa upande, na ikikaa upande inakuwa ni kesi kubwa sana. Hakadha. Basi akamwambia kwa jina jingine ni silsilatu dhaharihi, huu uti wa mgongo huu ni mnyororo wa mgongo wake. Wa taraibahu, na mifupa yake ya kifua, hiya idhamu sadrihi, ambayo hiyo ni mifupa ya kifua huitwa taraib. Akamwambia wayakadu maanaha, na inakurubia maana yake hii mifupa ya kifua, kama yaktasiru, ifupishike kwa lugha ndogo tu, ikasemwa ala hafati ljidari, juu ya ncha au kwenye pembe ya ukuta maalumu, asadiri wa kifua, asufla ulioko chini, kama kwamba kuna ukuta maalumu wa chini kifuani pale. Amemfungulia swala lake kumjibu hivyo kwanza, akamwambia kwamba uti wa mgongo ndio nguzo kuu ya mwanadamu, na mifupa yake ya kifua kwa lugha nyepesi kama kwamba ni ukuta, kuna pembe maalum ya ukuta iko katika sehemu ya chini ya kifua. Mambo haya kwa hakika wafasirina wa Qur'ani waliteleza sana, kila mmoja alizungumza kwa kiasi cha ilmu yake kuhusu aya hii, yakhruju min baini sulbi wa taraib. Kila mmoja amejaribu, lakini anasema huyu Dr. Abdul Hamidi Al-Arabi Biki anasema wa idha raja'na ila ilmi al-ajinna, tukirejea kwenye elimu ya utungaji wa mimba, wajadna, tunakuta sasa fi munshai, katika kuanzwa kwake, khusiyat ar-rajuli, na kokwa ya mwanamme. Kokwa hii mashuhuri ya haswa, hapo ndipo kianzilishi cha mambo Mwenyezi Mungu ametunga pale, mambo yanaanza pale, na ni pahala ambapo nyeti, pahala ambapo panauma mno, pahala ambapo ndio station, ndio kituo hasa cha mwanamme, binadamu mwanamme. Hata pakipata mshtuko kidogo ulikuwa mzito, anaweza mtu kuzimia au akapoteza maisha yake kabisa kabisa. Waangalie wachezaji wa futboli kwenye ground au kwenye TV, wakati imetokezea direct free kick inapigwa kwa makwao, angalia ukuta uliowekwa na defenders wale ambao inapigwa direct free kick kwao. Wakati wamesimama, mtu anataka kupiga chuma cha moja kwa moja golini, na ni kitu cha upuuzi futboli, sio kama lile jiwe la Fatuma lile la kuvunjia nyumba, la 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 la, ni mpira futboli. Wanasimamaje hapo? Kila mmoja mkono wake ameukinga pahala maalum, kaacha mwili mzima hivi hivi ariana, wala haogopi. Kama litakuja football lile kifuani au tumboni, alipige potelea mbali, kichwani, kidevuni, kwenye pua nalipige, lakini anaogopa pahala maalum. Hapo ni pahala ambapo akili yake yote iko hapo, kwa sababu akipigwa pale anaweza kafa pale pale uwanjani. Dokta anamwambia fi munshai khusia, katika kuanzilishwa kwa kokwa arrajuli ya mwanamme, wa mubyidhi almar'a, na yale mayai ya mwanamke. Mwanamke anakuwa na mayai, mwanamme anakuwa na kokwa maalum. Anasema ma yufassiru lana hadhihi alayati, hicho ndo kitu ambacho kitaweza kutufasiria sisi aya hizi. Moja, falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wat taraibi. Na nyingine, wanukhiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma.
Kuanzilishwa kwa binadamu kwa kokwa ya mwanamme na mayai ya mwanamke. Hapa ndipo pahala patapoweza kutufasiria aya hizi, allati, aya ambazo hayarati al-albaba, zimeweza kuwaemeza watu wenye akili timamu, watu waliobobea kwenye Qur'ani, falsafa, zimewaemeza aya hizi, hawakuweza kuzichambua. Wadhahaba fiha, na wakenda katika kuzieleza aya hizo. Wadhahaba fiha almufassiruna, wamekwenda katika tafsiri wafasirina, madhahiba shatta, miendo mbalimbali, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, ala qadri ma utiya kullu minhum, kwa kiasi cha kile ambacho kapewa kila mmoja miongoni mwao, min ilmin, katika elimu, kila mmoja kaeleza vyake. Wa in kana, hata kama hicho ambacho amekieleza, baidan, kiko mbali, anil fahmi sahihi, kutokana na ile fahamu sahihi ya utungaji wa mimba, wa rai sadidi, na rai iliyokuwa ngumu, rai iliyokuwa ya kweli. Dhaka, yamekuwa hayo, annahu fil usbu'i sadisi. Sasa pokea taaluma inapokuja katika wiki ya sita, wasabiina, katika wiki ya saba, sita mpaka saba, min hayati aljanini, katika uhai wa hiyo mimba, tokea kimekia kitu mpaka wiki ya sita au wiki ya saba, fi rahimi, yani imefanikiwa kuingia pale kwenye fuko la uzazi. Anasema yunshau fihi, huanzishwa hapo kwa muda huo, ma yusamma, kitu kiitwacho jismun, kiwiliwili, wa wilfun, na mchanganyiko wa vitu mbalimbali hapo vinafanywa hapo, sukari inaingizwa hapo, inafanyika automatically bikudrati man la yaghfalu wala yanam. Chumvi inakusanywa hapo, chokaa inakusanywa hapo, chuma kinakusanywa hapo, alimradi kila kitu kinawekwa hapo. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, hii amshaji inapatikana kwenye wiki ya sita au wiki ya saba. Jismun, kiwiliwili, wa wilfun, na mchanganyiko wa vitu mbalimbali mbali, wa kinanatun, pamoja vile vile na kitu kiitwacho yai, vinafanywa pale. Ala kulli janibin, na vitu hivi vinafanyika kwenye kila upande. Min janibil umudi alfaqri, katika pande zake ile nguzo madhubuti ya uti wa mgongo wa mwanadamu, basi pale ndipo anapofanyika vitu vyote pale kwenye station ya uti wa mgongo, pale ndo panakusanywa hiyo amshajin. Wa min juz'in min hadha, na katika sehemu ndogo ya mkusanyiko huu pale kwenye uti wa mgongo, tunshaul kila, hapo ndo inafanywa vile vile kidney, figo linafanywa pale vile vile mapema kabisa, hapo hapo kwenye uti wa mgongo, hapo ndipo ambapo atoka kidney. Wa baadhi aljihazi albaula, na baadhi ya vyombo maalum vitakavyoweza kumfanya mwanadamu apate haja ndogo, vyombo vya choo kidogo vinatengenezwa pale wakati ule. Wa baadhi aljihazi albaula, na baadhi ya vyombo maalum, mishipa maalum itakayomwezesha mwanadamu choo kidogo kipite katika njia maalum. Kanywa maji, kanywa maziwa, kanywa chai, kanywa soda, basi ile ambayo inamfaa mwilini mwake itabaki na isiyomfaa inaanza kuwekewa njia maalum ya kutokea pale. Wa min juz'in akhar, na katika fungu jingine vile vile, tunshau alkhusya, hapo ndipo inapoanzishwa ile kokwa ya mwanamme, fi rajuli, kwa mwanamme, walmubyadhu, na yai, fil mar'a, katika sehemu ya mwanamke vile vile. Fakullu min alkhusya, basi kila moja katika ile kokwa ya mwanamme, walmubyadhu, na yai la mwanamke, fi bad'i takwinihima, katika mwanzo wa kufanyika kwake vile hivyo, yujawiru lkila, vinakaa jirani na lile figo, karibu na figo vinakaa pamoja. Katika mwanzo wa kuanzwa, basi vinakuwa vimekaa chini ya figo. Na ndiyo maana figo hilo au kidney yake mtu ikiharibika, mara kwa mara utasikia mkojo wake umeziba, choo kinampa tabu kidogo na hivi na hivi. Na madaktari hawamruhusu mtu kuzuia choo kidogo sana, kwa sababu kinaweza kuleta hatari kikubwa kubwa, ikaweza kuvimba kidney yake, alafu baadaye inakuwa matatizo, na ikipasuka kibofu na kwa hatari kubwa. Kila ikimshika haja mtu upesi upesi akaitoe. Na uzuri wake ni pale mtu anapopata haja hiyo ndogo kwa wingi, kama si mgonjwa, lakini kila akipata kwa wingi ndio uzuri wake kuliko akawa hapati kikawaida. Uzuri wake ni kwamba apate kwa wingi. Na kwa hivyo madaktari wanamuhusia mtu kunywa maji mengi sana, kama kapata uvimbe wa miguu, Uvimbe wa kula chumvi, uvimbe wa kilo gani, basi wanamwambia kunywa maji mengi sana, au anampa vidonge sana ili apate kwenda haja ndogo mara kwa mara. Halafu uvimbe ule huo unaanza kunywea kidogo kidogo. Chanzo chake ni kwamba akojoe sana, ende haja ndogo sana. Basi vitu hivyo vinafanyika jirani na kidney yake mwanadamu. Hapo ndipo anapoanza kuumbwa mwanadamu. Jeuri yake yote unavyomuona ni kitu kidogo kile kama ngumi, mchanganyiko wa kitu kidogo tu. Hapo ndipo ambapo anatengenezwa hichi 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 biqudrati, kwa uwezo kamili, man la yaghfalu, wa yule ambaye haghafiliki, wala yanamu wala halali. Anasema wayaqau baina sulbi, na vitu hivyo vinakuja kukaa katikati baina ya uti wa mgongo wa taraibi, na mifupa ya kifua. Ai yani baina muntasifi alumudi alfiqri, katikati baina ya ile nguzo kuu ya mwanadamu ya uti wa mgongo, takriban, hiyo ni takriban, yani kwa makadirio, wa muqabilu asfali dhului, na kukabiliana na sehemu ya chini ya mbavu. Hapo ndio mambo yanapoanza hapo. Wa mimma yufassiru lana sihhatu hadhihi an-nadhariya, na katika yale ambayo yanatuwekea wazi sisi tafsiri ya mtazamo huu, anna al-khusya, ya kwamba ile kokwa, walmubyadh, na ile yai, yatamidani, vitu viwili hivi huja vikaegemea, fi numuwihima, katika kukua kwao, ili vikue, huwa vinaegemea ala sharayani, juu ya mshipa mmoja mkubwa wa kupeleka damu kwenye moyo. Huwa vinategemea sana. Kama kiko kitu hicho, basi tayari vitakuwa vitu hivyo, na kama mshipa huo hauko tayari, unaweza kusikia kwamba mjamzito ameharibu mimba mara moja tu, hakuna tena maisha, hakuna ongezeko lolote litakalotokezea. Kama mambo yamekwenda sawa sawa, ushapatikana mshipa wa kupeleka damu kwenye moyo, basi tayari vitu hivyo vitakuwa ndo maisha yake binadamu. Alladhi, mshipa ambao yumidduha bidami, ndio unaweza kuvikunjua, yumidduhuma, unaviweza kuvikunjua viwili hivi, ile kokwa na yai inaweza kuvikunjua bidami, kwa msaada wa damu. Sasa wa huwa yatafarra'u, na mshipa huu unaweza kuweka matawi mengine minasharayani, katika mishipa al-aorta, ambao kwa jina la kigeni wanaita aorta. Huchipua hapo tena mishipa midogo midogo mingine, veins zile za pulmonary artery na pulmonary veins zinapatikana pale, na halafu mshipa ule wa damu unaanza kuchawanya damu ile, kila mshipa unachukua sehemu yake na damu inaanza kusafiri kwenye mwili wa binadamu, inayokwenda kwenye miguu, inayokwenda kwenye mikono, inayokwenda kwenye kichwa. Station yake ni kituoni kwenye moyo, inapita pale na inasafishwa pale na inatengenezwa pale, halafu inatapikwa pale, inakwenda inatawanyika. Hivyo ndo binadamu anaanza kufanywa hivyo, na baada ya 43 tayari yeye ana kiwiliwili rasmi kilichotimia. Baada ya 43 tu kufika, basi tayari, yani siku 120 tayari mwanadamu shakuwa kamili tumboni. Taib, anasema fi makanin, hutokezea mambo hayo katika pahala yuqabilu mustawa alkila, inakabiliana na sawa sawa na figo, alladhi yaqa'u baina sulbi wataraibi, ambalo linapatikana kuweko kwake katikati baina ya uti wa mgongo na mifupa ya kifua. Wayatamidani, na vile hivi huegemea ala al-a'sabi allati, juu ya ile mishipa ambayo tumidu kulla minhuma, inaweza kuikunjua na kuirefusha kila mmoja miongoni mwa wili hivi. Watatasilu bidhafirati, halafu hapo vinaungana na mikia mingine ya mishipa au urutia, ambayo hiyo ni mishipa ya kutawanya damu vile vile. Thumma bil asabi, kisha inaungana na asabi, mifupa mingine au mishipa mingine asadiri ya kifua, al-ashir, ambayo hiyo inakuwa kiasi cha 10 hivi. Wa huwa yakhruju, nayo hutoka minan nukhai, kwenye spinal cord yake binadamu. Hiyo mishipa 10 ya kifua inatokana na kwenye spinal cord yake mwanadamu. Min baini dhulai, katikati baina ya mbavu al-ashiri ambazo ni 10, wal hadi ashara, na mbavu 11 vile vile, ama itakuwa 10 au 11. Wa kullu hadhihi al-ashyaa, na vitu vyote hivi taakhudhu mawdhi'aha, huchukua nafasi yake fil jismi, katika mwili, fima baina sulbi wa taraibi, katika yale yaliyopo eneo lile lile tu, baina sulbi wa taraibi. Mambo hayo yote yanafanyika kwenye uti wa mgongo na kwenye mifupa ya kifua. Kazi yote hiyo inafanyika pahala hapo tu. Fa idha kanat alkhusya, Basi pindi ile mbegu ya mwanamme kokwa, walmubyadhu, na yai, fi munshaatiha, katika kukua kwake, wa fi imdadihima, na katika kuongezeka kwake, bidami, kwa damu, asharayani, ya mishipa ile, wa fi dhabti shuunihima, na katika kuhifadhi mambo yao yasiharibike, bil a'sabi, katika mifupa au katika mishipa. Basi qad i'tamadata, kwa hakika huja ikakamatana ikanyooka, fi dhalika kullihi, katika hayo yote, ala makanin fil jismi, juu ya pahala maalum katika mwili wa binadamu, yaqa'u baina sulbi, na hayo yote hutokezea katikati baina ya uti wa mgongo, wa taraibi, na mifupa ya kifua, na inakuwa kwa mwanamke na mwanamume. Hivyo ndivyo mwanadamu anavyofanywa. Kwa hivyo hata kama atakuja kutoa na yeye hicho kitu kinatoka katika mifupa yake ya kifua na uti wa mgongo. Hayo maji ya manii vile vile ni kitu ambacho kinatengenezwa, kinatoka katika mifupa ya kifua na uti wa mgongo. Mwanamke anayo na mwanamume anayo, wote wawili wanatoa kwenye uti wa mgongo na katika mifupa ya kifua. Sio kama mwanamume peke yake kwenye uti wa mgongo na mwanamke peke yake ndio mifupa ya kifua, wote wawili kila mmoja anatoa pala hapo. Anasema faqad istabana, ilivyokuwa mambo yako hivyo, basi mambo yote yanafanyika baina sulbi taraibi. Faqad istabana, hapa inabainika waziwazi sidqu ma nataqa bihi alquran, ukweli wa yale ambayo imeyatamka Quran alkarim. Na dunia nzima lazima isarende, dunia nzima lazima ikubali. Chochote walichokisema binadamu kitakuwa kinasahihishwa na hapa. Kama wamesema hivi, wamesema hivyo, wamekosea, itabidi lazima iko hivi kulinye. Wajaa bihi rabbul alamina, na Qur'ani hiyo moja kwa moja itakuwa amekuja nayo yule Mola mlezi wa viumbe, na sio kama Muhammad katamka yeye. Wala yakshifu ilmu, na mambo haya haikuweza kuweka wazi elimu illa hadithan, isipokuwa karibuni hivi, katika miaka karibuni, baada 13 qarnan, baada ya kumalizika karne 13 min nuzuli dhalika kitabi, tangu kuteremka kwa kitabu hicho, ndiyo kwanza karibuni hivi watu wameweza kutambua ukweli huu. Hadha, basi hivi ndivyo mambo yalivyo. Wa kullu min alkhusya walmubyad, na kila mmoja katika mbegu ya mwanamme na yai la mwanamke, baada kamali numuwati, baada ya kukamilika kukua, yaakhudhu min fil hubuti, hapo tena ndo huchukua njia ya kuteremka. Sasa kwanza hiyo koko inakuwa iko pahala pengine kabisa, yuko kwenye uti wa mgongo na mifupa kifua, halafu baada ya kukua kwake ndo inaanza kuteremka automatically, inakwenda kujiweka pahala pengine. Sasa wakati ilipokuwa inafanya mambo hayo, hakuna kiungo cha siri cha mwanamume wala cha mwanamke, yuko hivi mtu hivi hivi tu. Halafu baada ya kukua kwake ndo kinakwenda kitu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe utakuwa ni mwanamume, na kwa hivyo sasa kiungo chako sasa kitakuwa pale fulani, na mwanamke atakuwa hivi. Alimradi hayo ni katika mambo ya miujiza mikubwa mno ya Qur'ani kuhusu uumbaji wa binadamu katika mwili wa binadamu. Yakhudhu fil hubuti, hapo ndo huchukua njia ya kuteremka, ila makanihi, kokwa inakwenda kukaa pahala pake almaruf, pajulikanapo. Fatahbutu lkhusya, huteremka kokwa ya mwanamme, hata taakhudhu makanaha, mpaka inachukua nafasi yake, fi sufni, katika mfuko maalum wa kokwa. Kuna mfuko maalum, kuna begi maalum laini ngozi yake, kitu ambacho kishatayarishwa maalum, ikija inakuwa inadaka tu pap, inaiko tayari pale. Mfuko unafanyika huko pala fulani, inakuja shuka, inashuka, inashuka, inashuka mpaka inaingia pala maalum. Hiyo ndiyo namna ya jeuri. Basi hapo mtu akiyajua hayo tena, kama hajakubali kuporomoka akasujudu mbele ya Mola wake, amekuwa mjinga mkubwa mno, jeuri mkubwa mno. Haya yote kwa hakika ya kuasi Mwenyezi Mungu, ya kuacha kumwabudu, ni kutokufahamu binadamu ametoka wapi na kafanywa nini. Akiyafahamu hayo binadamu anakuwa si mkaidi tena, lazima salim amri hapo. Yeye ni katika upuuzi wa mwisho miongoni mwa vitu vya upuuzi, yeye ni katika upuuzi wa mwisho. Na kwa upande wa pili, yeye ni katika miujiza kuliko miujiza, ni kitu dhalili na halafu ni kitu kikubwa mno, kidogo mno, chepesi mno, kukifisiri ni mara moja, halafu ni katika kitu cha ajabu sana binadamu. Wayahbutu lmubyad, na yai la mwanamke nalo vile vile linateremka, hata yakhudhu makanahu, mpaka huchukua nafasi yake, fil haudhi, kwenye hodhi maalum, bijiwari bauqi rahimi, chini jirani kabisa Na ule mfuko wa fuko la uzazi, na mwanamke hapo ndo anaanza naye vile vile kujulikana kwamba huyu ni mwanamke na atakuwa na kiungo chake cha kike kike, basi baada ya kuteremka lile yai lake na kapala pake. Anasema waqad yahduthu fi ba'dhi al-ahyani, hutokezea baadhi ya pahala, alla tatimma amaliyat al-hubuti hadhihi, isitimie hichi kitendo cha kuteremka vitu hivi, huenda ikawa isitimie kazi hii. Fataqifu al-khusya, hukaa kitako ikasita ile kokwa ya mwanamme, fi tariqiha, njiani imekwama, haikwenda kukaa pahala pake. Wala tanzilu ila sufni, isiteremka mpaka kwenye mfuko wake maalum. Fatahtaju, hapo tena uhitajia kazi ya kidaktari, ila amaliyatin jirahiyatin, kazi ya upasuaji, lazima apasuliwe. Hata tasila, mpaka madaktari wenyewe kwa mbinu zao wanaweza wakaifanyia mpaka kenda zake, ila wadaiha, ikafika pahala pake, fil mawdhi'i tabi'i, katika pahala pake pa tabia. Binadamu ndivyo anavyoanza hivyo kidogo kidogo. Wakati huo kiasi umuone mwanamke amebadilika hali yake kwa ufalme wa Mungu unaompitia kwenye maungo yake, kiasi umuone mwanamke hali yake imekuwa mbaya sana, kiasi umuone anatapika, anaona kichefuchefu, kakonda sana, damu inampungua kiasi, wakati ule hawezi kula kitu kwa sababu anapita mambo mazito magumu katika mwili wake. Kufinyangwa finyangwa na kufinyangwa binadamu ni kukubwa mno katika mwili wa mwanamke. Haya, ameendelea sana daktari huyu kumjibu Mustafa al-Maraghi, lakini sisi kwa kiasi hicho tu ili kuithibitisha ile yakhruju min baini sulbi wa taraibi, itakuwa tayari pale kila mmoja kidogo ameweza kusikia kitu maalum. Aya zifuatazo, innahu ala raj'ihi laqadir, maelezo yanafuatia hapo. Hakika yeye Mwenyezi Mungu juu ya kumrejesha kiumbe huyo baada ya kumzidia pumzi akamweka kwenye ardhi, anaapa kwamba ana uwezo mkubwa mno. Kumfufua kiumbe huyu ni kazi ambayo haina matatizo yoyote kuliko ufanyaji huo. Min baini sulbi wa taraib, amezungumza Mwenyezi Mungu mambo mazito sana, min baini sulbi wa taraibi, na kutokana na proof walioitoa madaktari vina namna gani mimba hutunga, basi Mwenyezi Mungu anasema kazi kubwa ilipita katika kumfanya binadamu na sio kumleta mara ya pili. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, ay alladhi qadara ala khalqi linsan, innahu alladhi qadara ala khalqi linsani, yule ambaye amekuwa na uwezo juu ya kumuumba binadamu hivyo namna alivyomuumba. Laqadirun, kamuumba ibtidaan min hadhihi almadda, kwa kumwanzisha na namna hii. Funza huyu aliyesukumwa na maji yatokayo katika uti wa mgongo na kwenye mifupa ya kifua, na halafu umbile lake likaanza namna hiyo. Qadirun, yeye ni muweza, an yaruddahu, kumrejesha mara ya pili, hayyan, akiwa hai, baada an yamuta, baada ya kufa kwake. Hilo jambo nyepesi sana kwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa ahwanu alayhi, jambo hilo ni rahisi mno kwake yeye. Qadirun, ni mwenye uwezo mkubwa Mwenyezi Mungu, an yaruddahu, kumrejesha mara ya pili binadamu kiumbe wake huyo, hayyan, akiwa hai, baada an yamuta, baada ya kufa kwake. Wa nahwu al-ayati qawluhu, na mfano aya kama hii, innahu ala raj'ihi laqadir, mfano wa aya kama hii, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, waambie Muhammad ya kwamba atauhuisha mfupa huo yule aliyeuanzisha mara ya mwanzo. Pale alipoanzisha ni pazito zaidi. Maneno haya yamejibiwa katika suratu Yasini baada ya kwenda mtu makaburini akatafuta mfupa mbovu uliovurugika, akamwendea Mtume akamvurugia, akamvurugia, akamwambia, basi wewe Muhammad huachi kudanganya watu, we huachi kufanya pumbavu, we mfupa kama huu nani atakuwa na uwezo kuuleta mara pili? Wadaraba lana mathalan, na akatupiga sisi mfano, wanasiya khalqahu, na akasahau umbo lake limeanza vipi. Qala, akasema, man yuhyi al'idhama, nani atakayeweza kuhuisha mfupa kama huu? Wa hiya ramim, nao ni wenye kuvurugika vurugika kutoka unga. Qul, Muhammad waambie, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayehuisha mfupa huu ni yule aliyeuanzisha kuufanya mara ya mwanzo. Vipi umeanza mfupa? Kazi kubwa. Hata ukawa ni mfupa kitu ambacho kigumu, itabidi upasuaji wake papatikane silaha, kisu maalum, na hali ya kuwa haukuwa kwa mfupa. Vipi umefanyika mpaka kwa mfupa? Ni kazi kubwa sana. Yuhyiha alladhi, atauhuisha yule ambaye anshaaha awwala marra, aliyeuanzisha kuwepo mara ya mwanzo.
Wa asrahu minhuma qawluhu, na iliyokuja wazi zaidi kuliko aya hizo ni tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, na ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye anaanzisha kuumba. Kule kuanzisha kule ndo Mwenyezi Mungu kamtaka mja wake atupe mtazamo kitu kinavyoanza, si katika binadamu tu, hata katika mimea vile vile. Kamtaka Mwenyezi Mungu mja wake, undhuru ila thamarihi idha athmara wa yanaihi, yaangalieni matunda ya mimea wakati ule yanapoanza kupea, tokea embe yatoka pooza, maua yameanza, halafu ilipotemwa pooza ndugu, idha athmara wa yanaihi, na mpaka kupea kwake. Pale Mwenyezi Mungu anataka watu watizame mambo ya Mwenyezi Mungu yanayofanyika pale. Na binadamu ndio hivyo hivyo, na kuku ndio hivyo hivyo, tokea kuwa yeye ni kifaranga kidogo, hata akawa kuku, hata akaweza kutoa yai. Na halafu mnyama vile vile, mbuzi anamfuga mwenyewe mtu, amwangalie vile ambapo anaanza. Pengine atabahatika kumuona mbuzi anavyozaa, amwangalie vile mbuzi aliyekuwemo ndani ya fuko la uzazi baada ya kuzaliwa pale. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye anaanza kuumba, anakianza kitu kimaumbile, thumma yu'iduhu, kisha atakirejesha. Wa huwa ahwanu alayhi, na jambo la kukirejesha ni jambo jepesi sana juu yake Mwenyezi Mungu. Thumma bayyana waqta ar-raj'i faqala, kisha kabainisha huo wakati wenyewe wa kurejea kiumbe hicho, akasema wakati wenyewe yatakatokezea hayo, yauma tubla sarairu, siku zitakapohudhurishwa waziwazi siri zote zilizofanywa kwa siri, Mwenyezi Mungu ataziweka uwanjani siku hiyo. Huwa qadirun ala an yuida al-insana, kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu ni muweza wa kumrejesha mwanadamu ila alhayati, kwenye uhai, fil yaumi alladhi, katika siku ambayo tankashifu fihi alsarairu, zitakaa wazi wazi katika siku hiyo siri zote, tankashifu, zitakashifika. Watattadhihu dhamairu, na dhamiri zilizokuwa vifuani kabla ya kutamkwa, pengine kuna dhamiri tu zimewekwa, tattadhihu, zitakaa wazi wazi kwamba mtu alikusudia hivi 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 hivi. Haidhuru kaenda msikitini kuswali, lakini katika dhamiri yake moyoni mwake ilikuwa hivi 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 hivi. Ikiwa dhamiri ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu itakuwa wazi pale julikane, na kama ilikuwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku hiyo, kwa hakika siri zote zitakuwa nje. Yauma tubla sarairu watattadhihu dhamairu, na kuwekwa wazi dhamiri zote na makusudio. Wayatamayazu tayyibu min alkhabithi, na atapambanuka aliye mzuri kutokana aliyekuwa mbaya siku hiyo, atajulikana. Fala yabqa fi sariratin sirrun, haitobakia kwenye maficho ya siri siri yoyote. Bal tanqalibu kullu khafiyatin ila aljahri, bali itageuka kila siri iliyofichwa itakuwa ni kitu ambacho cha waziwazi. Tanqalibu, itageuka kullu khafiyatin, kila siri, ila aljahri, itakwenda katika uwazi. Wala yakunu jidalun wala hujajun, na wakati yatapowekwa wazi mambo hayo hakutokuwa na mjadala, hakuna atopinga. Kila mmoja atakuwa amenyamaza kimya, anaona leo ndo fedheha, leo kweli imedhihiri, kila kitu kinaonekana. Wala yakunu jidalun, hapatotokezea mjadala wowote wa mtu kukataa, wala hujajun, wala hapatokezea na hoja yote kupinga hayo. Wala yabqa lidhawi al-a'mali, na wala hapatobakia kwa wenye amali zao walizofanya, illa intidharu aljazai, isipokuwa hapo ni kubaki kimya, wanangojea malipo tu, hakuna jengine ambalo walifanya hapo, illa intidharu aljazai, isipokuwa ni kusubiri malipo, ala ma qaddamu, juu ya yale mambo ambayo wameyatanguliza. Hakuna jengine ambalo watangojea binadamu. Fa imma hululun fi na'imin, imma ni kupelekwa kwenye neema kubwa sana za peponi, wa imma masirun ila adhabin alimin, au jambo la pili ni kwenda kusailea kwenye adhabu iumizayo. Hakuna jambo la tatu. Wakati mambo hayo yametokezea, fama lahu min quwwatin, hapatakuwa basi kwa mtu huyu min quwwatin, na yoyote mwenye nguvu ya kumsaidia, wala nasirin, wala na mwokozi yoyote kumnusuru. Fala takunu li ahadin quwwa, hapatakuwa kwa mtu yoyote na nguvu, ala aliflati, ya kuweza kutoroka akakataa hukumu hiyo, mimma kudira lahu, katika yale mambo ambayo yamekadiriwa kwake yeye, jazaun, kwamba ni malipo amalihi, wa mambo yake aliyoyafanya. In kana musian mathalan, kama yeye atakuwa ni mtendaji wa mambo mabaya. Fala takunu li ahadin quwwa, hapatakuwa kwa yoyote na nguvu, ala aliflati, juu ya kuweza kuponyoka, mimma kudira lahu, katika mambo ambayo yamekadiriwa kwake yeye, Jazau amalihi, kama hayo ndiyo malipo ya matendo yake. In kana musian, kama atakuwa yeye ni mtendaji maovu. Wala nasirun, wala hapatokezea mwokozi, yansuruhu, wa kuweza kumnusuru yeye, fayahmihi, akaweza kumhami, mimma hutima an yaqa alaihi, katika yale mambo ambayo yameamuliwa yeye akaingie pahala pabaya. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kumnusuru, hata kama ni mtume hataweza kumnusuru mtu ambaye amekwisha hukumiwa kwenda kukaa katika adhabu. Hatosogea mtume yoyote wala malaika yoyote kuweza kumsaidia. Ataweza kumsaidia yule mwenye amali za kuweza kusaidiwa, ama mwingine hawezi kusaidiwa. Walkhulasatu, na kwa ufupi aya hizi kuanzia pale falyanzur linsanu mimma khuliqa mpaka kufikia fama lahu min quwwatin wala nasir. Marejeo kwa ufupi ni kwamba innal quwwata allati biha yudafi'u al-insanu an nafsihi, hakika ile nguvu ambayo kwa nguvu hiyo anaweza kujitetea mwanadamu nafsi yake yasimfike madhara, imma min dhatihi, nguvu hiyo ikiwa itakuwa ni kwa upande wa dhati yake mwenyewe anaiweza. Waqad nafaha biqaulihi, nguvu hiyo Mwenyezi Mungu ameikanusha, haitopatikana kwa tamko lake, fama lahu min quwwatin, hakutokuwa na nguvu yote ikiwa anayo nafsi yake. Kwa mfano hapa duniani wako watu wana nguvu ya utawala, wana nguvu ya mali, wana nguvu ya ilmu, wana nguvu ya mipango ya rai tu. Basi nguvu ile kwa hakika huwasaidia kuwavusha mahala mbalimbali. Hutumia pesa zake mtu akavuka pahala pabaya pabaya. Na kwenye pawa ya ufalme, basi na kwa mtoto wa mfalme, mtoto wa waziri, mtoto wa nani, akimgusi kitu huyo askari aliyomkamata atashikishwa adabu mara moja tu, ya kwamba wacha mambo hayo usiaguse, usiingilie. Nguvu kama hii kwa hakika Mwenyezi Mungu anaikataa kabisa, haitakuwepo. Asidhani kwamba mtu ataweza kutumia kipawa chake alichopewa hapa duniani. Ndiyo maana kusema fama lahu min quwwatin, na imekuja kwa tanwini quwwatin, haikuja kwa alif na lam kama ni maarifa, yani nguvu ya aina yoyote, tena kwa yoyote. Fama lahu min quwwatin, hakutokuwa na mwenye nguvu ya aina yoyote, yoyote kwa maana yoyote, si nguvu ya pesa wala ilmu wala ya ukubwa wala ya nini wala ya nini wala ya utoto wa mtume vile vile haitofanya kazi. Halafu anasema wa imma min ghairihi, imma nguvu hiyo itakuwa si yake yeye, haiko kwake, haiwezi yeye, kuna mwingine sasa. Wakad nafaha biqauli, Mwenyezi Mungu ameikataa nguvu hiyo vile vile kwa tamko lake, wala nasirin, wala mwokozi mwingine. Fama lahu min quwwatin, labda itakuwa nguvu ile kwake yeye mwenyewe, wala nasirin, wala itokayo kwa mtu mwingine nusura hiyo. Vitu vyote vile hivi vinakanushwa kwamba havitokuwepo. Ndiyo maana Bwana Mtume akamwambia mwanawe Fatima, ya Fatima ittaqillaha, ewe Fatima mwanangu mche Mwenyezi Mungu. Mimi la amliku laki min Allahi min shay, mimi siwezi kumiliki kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu, siwezi kumiliki chochote hapa nilipo, labda nipewe amri na Mwenyezi Mungu muombee fulani, lakini kwa kuwa wewe ni mwanangu usije ukadekea mtoto wa mtume, mimi utaangamia. Nabii Nuhu naye vile vile anaambiwa inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuwaidhi Nuhu usiwe katika watu wajinga wa kumwombea mwanao wakati ana amali mbaya, hata kama ni mtoto wa mtume. Innahu amalun ghairu salih, kilichomfanya aombewe ni matendo, yeye ana matendo ambayo si mema. Fala tasalni, usiniulize jambo mimi Nuhu, ma laysa laka bihi ilmun, ambalo huna ilmu nalo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Inshallah suratu At-Tariqi darasa itakayofuatia tutaingia kwenye aya za mwisho nambari 11 mpaka nambari 17 za sura hiyo. Hiyo inshallah itakuja kabil katika darasa inayofuata. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa atrafa an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. Allahumma akrimna wa la tuhinna wazidna wa la tanqusna wansurna wa la tansur 'alayna wa kun lana wa la takun 'alayna warfa'na wa la tad'na birahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min alsharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka aljannata ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqadin, wa na'udhu bika min an-nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqadin. Allahumma wa ma qadayta lana min al-umur faj'al 'aqibataha rashada, faj'al 'aqibataha rashada, faj'al 'aqibataha rashada. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli da'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna idha nasina wa 'allimna idha jahilna. Allahumma dhakkirna idha nasina wa 'allimna idha jahilna. Allahumma dhakkirna idha nasina wa 'allimna idha jahilna birahmatika.